Mwijaku amejikuta akioga matusi mazito baada ya kuingilia swala la Marioo na Diamond Platnumz. Wote tunafahamu kile ambacho kimetokea baada ya Diamond kusema kwamba Marioo alikwenda kuomba awe signed na WCB na yeye Diamond akakataa na alimpa ushauri pia. Marioo akaja kukanusha hicho kitu kwamba sio kweli, lakini pia Baba Levo naye jana akaja kuandika akisema kwamba ni kweli Marioo alikwenda kuomba kusainiwa na WCB na ilikuwa ni kipindi kile cha Wasafi walivyofungiwa na wakaenda kule Wasafi Village. Kama haitoshi pia Msizwa alihojiwa hapa SNS naye akaongea story kwa upande wake mwingine akisema kwamba sio kweli, ila Diamond ndiye ambaye alikuwa akimlazimisha Marioo akubali kuwa signed na WCB Wasafi. Kwa hiyo story zote kila mtu anaongea la kwake. Nadhani Marioo ndo atakuwa mtu wa mwisho kumsikia kuona kile ambacho atakiongea. Maybe kitaleta majibu ya nini haswa kilitokea ama kipi ambacho kilifanya Diamond akaongea aliyoyaongea. Sasa kabla sijakupeleka kwenye posti ya Mwijaku, by the way Mwijaku alikwenda kwenye moja ya posti za Marioo na kucomment kwamba ongea kitu mashabiki zako tupoe, ulikosa nini mpaka uliomba kwenda uchafuni? Tuambie tujirekebishe. Akamtaga Marioo hapa. Marioo akamwambia kaka mkubwa kateleza mfupa hauna ulimi, akacheka. So kwa kifupi ni kwamba Marioo hapa alikuwa anamaanisha kuwa Diamond Platnumz ameteleza kwa kile ambacho amekiongea na ulimi hauna mfupa. Amechanganya tu kusema kwamba mfupa hauna ulimi, lakini alikuwa akimaanisha kwamba ulimi hauna mfupa. Sasa umeona hayo majibu ya Marioo akiendelea kusisitiza kwamba haina ukweli na anaona kama Diamond labda kwa namna moja ama nyingine maybe ulimi uliteleza, au sio? Kwa hiyo ndio maana amemjibu Mwijaku hapo akisema kwamba kaka mkubwa ulimi uliteleza na ulimi hauna mfupa. Mwijaku amekuja kwenye peji yake ya Instagram na kushare tweet ambayo inasomeka kwamba Marioo, focus, focus, focus. Wameshajua kuwa wewe ni mkali, sasa wanataka kukutoa kwenye focus yako. Huu mwaka wako waombe po, ndio maana hata kolabo wanaogopa kuiachia. Wewe ni mkali kwa sasa, waachie ngesewa waongee. Kwenye comments hapa wengi wamekuja kumchana Mwijaku, wengi sana. Nimeona huyu ameandika, wewe kila kona unataka uwe wewe tu, unajifanya sasa hivi upo kwa Marioo, ulishampoteza mpaka Angela ameondoka Konde Gang kwa sababu yako, huna maana wewe. Mwingine ameandika, jamaa alisema aliomba afanye kazi chini ya lebo ya ndani ya WCB, akamshauri kwa nguvu aliyokuwa nayo, akifanya mwenyewe ndo atafika mbali zaidi. Sasa wabongo tumefanya iwe ishu kubwa, kwani kuna ubaya gani? Mwingine ameandika, wewe Mwijaku ni mnafiki mkubwa, kwanza ukae kimya. Wewe kila kona unataka kuweka poa yako tu, nini sasa kujifanya unamtaka mpaka Marioo? Mwingine ameandika hata kwa Mbosso tu haingii, peleka huko. Mwingine ameandika Mwijaku unatangatanga sana, si ungetulia na mambo yako, kaa huko Dubai uenjoy maisha, achana na masuala yasiyokuhusu. Mwingine ameandika Mwijaku toka poli huku uchawa utakuua. Ungekuwa anyway, ameweka matusi mengine mazito hapa. Mwingine ameandika Marioo mwaka huu anakipiga show Kenya tu hapo, I mean akipiga Kenya show tu hapo ni tembwa. Mwingine ameandika unajua Mwijaku ipo hivi, wewe kila kitu unataka kuwa kimbelembele tu, kila jambo unakaa wewe mstari wa mbele, kwani ungekaa kimya yakapita yanakuhusu? Mwingine ameandika omba kazi ya uchawa na kwa Marioo sasa uwe kote kote kwa Alikiba, wewe Harmonize kakufukuza sasa hivi upo kwa Dai na unataka kwenda kwa Marioo. Mwingine ameandika Nasley ulimdanganya hivi hivi eti oh we mkali, sasa hizi kapotea mtoto wa watu. Wewe uko Dubai unakula bata, hebu mwacheni Marioo kumwekea mipaka. So ni baadhi ya comments ambazo watu wameziweka kwenye hii post ya Mwijaku wakimshambulia kutokana na hichi ambacho amekiandika. Lakini pia umesikia hayo majibu ya Marioo ambayo alimjibu Mwijaku akisema kwamba Diamond ni kama kateleza tu, au sio? Una mtazamo gani hapa kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.